Haishindikani mimi na yeye kufanya collab, ni vile tu anatakiwa afuate utaratibu, aongee na viongozi. Hilo swala kuongea na viongozi yeye ndo halitaki.
Anyway, Mbosso, hapo hapo kwenye masuala ya record label na collab na wasanii tofauti tofauti, nataka kufahamu kutokea kwako, kuna kipindi ambacho kukipitia, like kuna msanii unatamani kufanya naye collab ila hizi masuala za management, protocol na vitu kama hivyo hapo vikawa vinakukatisha kufanya naye na ulikuwa unatamani kufanya naye, haijawahi kutokea?
Hapana. Hamna, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea.
Maana story tunazo.
Sio ofisi yetu kwenye swala la kazi, yani alinaga uzito. Wanataka ajue tu wanafaidikaje. Hiyo ndo swali la kwanza.
Okay.
Sisi tunapataje? Basi.
All right. Na wakati Tunda amekutumia hiyo ngoma yake na kutamani kufanya naye kazi, tushaanza kuandika verse ama hata verse ilikuwa bado mpaka tupate go ahead kutoka kwa management?
Mimi sijaandika chochote, hata verse sina. Hata verse sina, sio muongo. Sijaandika chochote. Nilisikiliza tu nikamwambia ngoma kali, lakini ngoma nzuri. Mwanangu ukikaa humo tunaondoka. Nikamwambia poa, lakini inabidi uongee na wakulungwa tu. Kufuata utaratibu hapo tumalize chapo haraka.
All right. Na
Sasa hapo kwenye kuongea na wakulungwa hapo.
hajai kukufuata like nishazungumza nao mpaka sasa hivi tangu mpiane pale uwanjani?
Aliniambia alimgusia Bostari, lakini kuna namna walikuwa hawajafikia muafaka na Bostari. Sababu kwa Tunda ni rahisi sana yeye kuzungumza na Bostari nadhani, kwa sababu si walikuwa wanafanya kazi pamoja pia TikTok. Kwa nadhani ni hivyo ya, kwa njia hiyo ilikuwa rahisi.
Okay.
Hasa nadhani pia kule hajapata mrejesho mzuri. Na hata tangu sikio tulivyosikilizana ngoma mara nikamwona mara moja hatukuonana tena, hata uwanjani wenyewe sikumuona tena.
Nice, eh?
Nafikiri vile Tunda yeye mwenyewe kakosea kujielezea tu kwenye interview. Kusema ukweli, siwezi kusema namkosoa, lakini alipaswa aongee kwa kweli. Yaani kuna namna itakiwa inyooshe. Yaani kuna namna unajua ukienda kwenye interview ukikosea kuelezea, kama mimi hapo unaniweka kwenye wakati mgumu, unaniingiza kwenye chuki na viongozi. Naonekana kama kuna vitu navifanya nyuma yao, yani naonekana kama huyu kuna vitu vyake anavifanya, inakuwa ni haikai smart yani.
Oh yeah. Sure. Speaking of Bongomani ya Chino Kid, Diamond aliruhusu, eh?
Of course yeah, nilimwambia bwana da tuna Chino alinicheki, nikamwambia ngoja nilifikishe kwanza kwa meneja yangu anaitwa Kasimu. Nikamwambia Kasimu, Chino atakucheki hapo. Kwa Chino akaongea na Kasimu akazungumza pale. Sisi tunaona ina maana na uzuri, nyimbo ilikuwa inatoka kipindi ambacho mimi sitoi project.
Oh yeah, sure.
Kwa hiyo tukaona ina tija, tukashauriana na viongozi, biga sana basi sawa, fanya naye. Na uzuri ile nyimbo ya Bongomani chorus alitoa Diamond.
Oh yes. Umeona hapo ilivyokuwa
Kwa haikuwa ngumu kwa sababu ni nyimbo ambayo na mimi kumbukumbu yangu nakumbuka kuna siku nishaisikiaga sauti ya Diamond zamani sana kwa Stukiz kwenye limbo ya Bongomani. Sidhani, sina uhakika sana, lakini nahisi kama siye kumsikia anaimba basi nilisikia sauti yake alikuwa kaiweka. Kama sio yeye basi demo aliweka Stukiz. Kama tupo Bongomani, kama tupo Bongomani hivyo inaimba. Kwa hiyo ni idea ambayo ilikuwa ni ya Diamond. Yaani kiufupi pengine Bongomani ingekuwa nyimbo ya Diamond yani.
Okay.
Lakini kwa sababu ilifanyika ikaenda kwa Bwana Chino, kwa baadaye Chino kuja kufanya wimbo na mimi ule ule, haikuwa ngumu yani.
Oh yes. Umeona hapo ilivyokuwa rahisi, eh? Chino alikucheki kukwambia yo bro tufanye Bongomani remix. Wewe ukatoka kwenda kumfuata Kasim na uongozi mwingine.
Nikamuunganisha Chino na Kasimu ili wazungumze.
Okay.
Kwa Chino akamuelezea meneja, bwana kuna hichi na hichi na hichi na hichi.
All right.
Alafu utofauti pia nikuelezee urahisi, yani in fact way Chino na mimi, Chino na Diamond, Chino na Wasafi. Ukiangalia huo mstari hauna noma.
Umenyoka.
Kidhati kabisa umenyoka. Lakini ukija kuangalia Tunda na Wasafi kidogo kuna kitu kipo hapo.
Vitu havijanyoka.
Yaani kuna vitu havijanyoka hapo yani. Huo ni ukweli, yeye mwenyewe anajua. Sasa hata siku hiyo ananiambia ni wewe, hii collab itatokea kweli? Yeye mwenyewe alisema hivyo hivyo, hii collab itatokea kweli? Nikamwambia mimi mwenyewe sijui. Kwa sababu anajua kabisa. Kwa nini mpaka alisema hivyo? Alijua kabisa kuna vitu vipo havijakaa sawa hapa, kuna ukakasi huko. Which unatokea upande wake yeye.
Oh yes.
Jamani.
Unatamani ukakasiwa utoke ili muishi poa na kazi endelee kufanyika kwa sababu it's all about muziki, it's all about money, na inawezekana ngoma ya kwako na Tunda ikapelekea kupata pesa pia.
Mimi kusema kweli, ubaya siwezi jua yeye Tunda ana shida gani na Diamond. Mimi sijawahi kufahamu hivyo vitu vyao. Yeye na Diamond ndo wanajuana wenyewe. Kwa hiyo siwezi kusema eti nataka nielezee, ila naonaga tu interview za Tunda. Yaani interview za Tunda naonaga, kwani imekuwaje? Unamwona tu. Mimi siwezi kufanya nyimbo na yeye. Yeye naonaga tu anavyoongeaga mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo siwezi kuvijaji. Yeye mwenyewe Tunda ndo anafahamu mambo yake. Lakini sijawahi kumsikia eti Diamond anasema yeye ana shida na Tunda. Ila Tunda ukiangalia interview zake naonaga huyu Tunda huyu ana shida, huyu na Diamond huyu.
Okay.
Tunaona interview zake.
Kwa nafikiri pia inachangia yeye mwenyewe kumhukumu sasa hivi.
Mm.
Anaona hii collab haiwezi kutokea. Kwa hiyo mwenyewe anakuwa anatembea na majibu.
Da, bana sasa Bwana Kirungi,
Naam.
ili goma lako la kupenda ili kali sana ili, na limekuja baada ya ngoma ya mwisho ya shemeji yetu bwana Yami kusema bwana unataka kuku gani? Kumbe wewe ukaamua kuchagua kukupenda kwenye zile kuku alizozitaja yeye.
Wewe Yami shemeji yako kwa nani?
Si kwa bwana Kirungi?
Kirungi upi yani wadogo zangu, kaka zangu au?
Si bwana Mbosso?
Ah. Mtema mate chini wewe.
Ah, umemkataa?
Hiyo nyimbo ni idea tu, sio kama nimemjibu Yami. Unajua kama mtu wa tatu unaniambia hayo mambo wanaandaa. Mimi ni idea tu nimeandika. Naonekana kama nimemjibu yeye, sio?
Si kama umechagua bwana, sasa mimi nimechagua hii kupenda, sio kuku nyingine hiyo tena.
Hamna bwana. Yami mimi mshikaji wangu tu mwanangu.
Unamshikia nini Mbosso?
Eh?
Unamshikia nini hadi awe mshikaji wako?
Nafanyaje?
Unamshikia nini hadi awe mshikaji wako Yami?
Sasa si rafiki yangu tu ule. Anaweza pia kaa sister yangu.
Ah, bwana we.
Lichi, nipo nje ya benki nakuja kulipa ada za watoto.
Bwana tumalize na hii moja Mbosso. Ehe, nilikuwa nataka watu wengi wamekuwa wakiuliza sana. Na wewe ni mmoja wa watu ambao umefunga mwaka vizuri kichizi yani. Walikuwa wanasema bwana Mbosso bwana anatoa wapi haya mavesi au ndo amekimbia na daftari la ya moto kaka? Hebu zungumza na washikaji zako wanakusikiza sasa hivi. Hizi mistari hizi kakaangu unazitolea wapi? Kwa sababu ngoma lako lenyewe nimesikia sijui kwako fanani fikisha ujumbe kwa hadhira.
Nafikiri tu Mwenyezi Mungu amenibariki kwa namna moja au nyingine, kanipa kipaji. Unajua Mwenyezi Mungu kila mtu anamkatia kipande chake cha kumega kwenye keki. Kwa nafikiri kwenye keki ya uandishi mimi kaniwekea upande wenye sukari nyingi sana. Kwa namshukuru Mungu amenibless na namuomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kuniongezea huu upeo, usiishie hapa, uzidi kudumu miaka na miaka. Lakini pia kanijalia mashabiki ambao huwa wananisupport kwa mapenzi. Nadhani watu wengi wameanza kuona mwaka jana kama mimi ndo noma kwenye uandishi. Nafikiri, ila mimi ukipata muda ukifuatilia nyuma nyimbo zangu unagundua kuna kazi nyingi sana, yani kuna kazi nyingi sana zilikuwa na maandishi mazuri noma kabisa.
Bwana basi big time mzee wangu, happy new year.
Happy New Year, nashukuru sana.
Tukutane uwanjani basi au mtaki striker?
Afrika kiazi.
Yo, washikaji zangu, hii ni Planet Bongo. Mmemsikia Mbosso. Mbosso bwana anasema yeye haja vesi yenyewe kumbe hajaandika bwana.
Verse yenyewe hata hajaandika jamani.
Sasa bwana Mauki inabidi tumpate kapteni akanushe. Kwani anasingizia watu jamani?
Kapteni, mvutie waya.
Yeah. Kapteni tumalizane naye.
Mvutie waya.
Ngoja tulianze sala pili la Planet Bongo.